Habari zote za kitaa na maendeleo ya jamii.
Karibuni sana katika Niambie Nyingine kutokea pande za Mtwara, kusini mwa Tanzania.
Oh yes.
Mimi naitwa Noel, niita akili ndefu, najua mambo kwa mapana na marefu. Mnyakyusa pekee mweupe kwenye radio ndo mimi. Ala.
Mimi naitwa Mina aka Shobo, kwa sababu siku zote ndugu yangu huwezi jua kama hujashobokea unaweza. Kupitia www.facebook.com/niambietz. Ndivyo ambapo unaweza kutupata kupitia Facebook, na kupitia Instagram ni @niambietz.
TZ.
Yes, na kupitia Twitter ni @niambietz vile vile, au kupitia nambari yetu ni 0689222110.
110.
Usisite kutuma ujumbe wako kwa sababu tutausoma.
Yep, kama kawa kama dawa. Tuko na washikaji kutoka Lindi. Lindi mambo vipi? Tuko na washikaji kutoka Mafia. Mafia vipi?
Mtwara woyo.
Kuna washikaji kutoka Kilwa mpaka Kilwa Masoko. Oyo. Sawa, kitu ambacho tunaangalia leo mimi ni
Kitu ambacho tunazungumzia basi ni umuhimu wa kupiga kura, Noel.
yep.
Yes, kitu ambacho tuna focus nacho zaidi kwa siku ya leo. Kesho tutazungumzia zaidi kuhusiana na umuhimu wa kupiga kura, lakini leo, je, kura yetu ina thamani?
Yep. Au kura yako ina thamani?
Yes, hiyo ndo focus ya leo, kwamba unapopiga kura, labda umeamua kupiga kura na nini, lakini je, ile kura yako inaongeza chochote ama inabadilisha chochote? Hicho ndicho ambacho tunakidiscuss leo.
Yep. Na moja kwa moja kama kuna mtu anataka kuzungumzia hili, kura yako ina thamani.
Yes, na
Lakini kabla tujakwenda mbele, yuko binti kutoka pande za Mafia ambaye ana ushuhuda kuhusiana na namna ambavyo kura yake yeye aliamua kuiuza. Sababu ni nini atatuambia.
Na umri wa miaka 19. Kura yangu niliuza baada ya kuwa na kuingiwa na vishawishi, baada ya wanasiasa kuja kunishawishi na kunipa kiasi cha hela ambacho sio kingi sana, ilikuwa shilingi 10,000 tu, na kunishawishi katika kura za maoni, na nikaingia tamaa nikaenda kuiuza. Lakini baada ya kuenda kuiuza kura yangu nilijisikia vibaya kwa sababu yule mgombea ambaye aliyepita sio yule ambaye mimi nilimpenda. Lakini kama ningekuwa kura yangu sijaiuza asingepita, kwa sababu hata nami kura yangu ingechangia katika mgombea ambaye mimi nilikuwa namhitaji.
Okay. Kwa nini labda uliamua kuiuza kura yako?
Walikuja kunishawishi, walinipa hela na akaniambia hata kama akipita sijui itakuwa na mabadiliko sijui nini na nini, yani mambo mengi.
Okay.
Asante sana.
Kuna mwingine? Kama kuna mwingine labda tusikie kwenye majadiliano sasa, tuende moja kwa moja. Kama kuna mtu anataka kuzungumzia kura yako ina thamani gani? Nani anaona kura yake ina thamani?
Sawa, tuko na mdada hapa mbele.
Okay.
Alikuwa hataki kucheza.
Mambo ni aje? Kwa jina naitwa Judith Ngayomela. Kura yangu ina thamani kwa sababu ni wajibu wangu nikiwa kama kijana niliyotimiza miaka 18, nina haki ya kumchagua kiongozi ninayemtaka ambaye ataniwakilisha mimi vyema kwa kuniletea maendeleo na mabadiliko la taifa langu, familia yangu na watu wengine wote. Asante.
Unatokea wapi Judith?
Mtwara.
Mtwara.
Mtwara oyo.
Oyo. Mnaanza kufagilia kwenu eh? Okay.
Asante sana Judith. Kuna
Mwenye maoni mwingine? Katoka Judith anaingia brother hapa.
Habari.
Salama.
Kwa jina naitwa Kasimu. Mimi natokea Mtwara. Mimi nasema kura yangu ina thamani kubwa kwa sababu kura yangu inatengeneza Tanzania miaka 5 mbele kutokea leo. Kwa ninapopiga kura yangu itanifanya mimi nitengeneze Tanzania iliyo bora, yenye misingi mizuri na yenye maendeleo bora ndani ya miaka 5 inayofuata. Kwa nadhani kutokana na hilo ni kura yangu ina thamani zaidi.
Asante. Labda kuna mwingine ambaye anasema kura yake haina thamani. Maana tusiseme tu tusiwalazimishe kama wote muonekane kura yenu ina thamani.
Yes, ambaye anahisi kura yake kiukweli haina thamani.
Kuna jamaa kanyosha mkono hapa.
Ni aje?
Ni poa.
Naitwa Ramadhani Ahmed kutoka Mafia. Mimi kura yangu haina thamani sana. Haina thamani kivipi?
Napokwenda kupiga kura, naamka asubuhi naenda kwenye sehemu ya kupiga kura. Napoteza kazi zangu nyingi kuacha kufanya ili kuendelea na familia yangu na mimi binafsi. Nikasema nikamchague kiongozi ili atuwakilishe, atusaidie matatizo yetu, atutatulie. Kumbe yule mtu anamchagua anakwenda kufanya vitu vyake binafsi, si kutuangalia sisi tulomchagua. Kwa sababu hiyo sioni msingi kuacha kuendesha bodaboda pale Mafia nipeleke abiria bareni nikapige kura. Kwangu kura haina msingi, haina faida.
Asante sana.
Haya.
Noel.
Yes.
Kuna ushuhuda kidogo kutoka kwa kaka hapa. Yeye ni mwanachuo. Kwa bahati mbaya au nzuri hakuweza kujisajili. Na anauliza kura yake ina thamani gani hapo kama hakuweza.
Basi tumsikie mwenyewe.
Aje. Kwa jina naitwa Hamza. Nasoma chuo University of Dar es Salaam. Sijajiandikisha kwa sababu serikali yenyewe haijaona uthamani wa kura yangu. Hawajaona uthamani wa kura yangu sababu gani? Kama ingekuwa wameona uthamani wa kura yangu, wangeleta pale watu wa uandikishaji pale chuoni tukajiandikisha. Pindi watu hawajiandikisha mikoani, Dar es Salaam ilikuwa bado muda wa kujiandikisha. Chuo tumefunga, tupo makwetu huku ndo wanatuletea kule kwenda kujiandikisha. Sasa kwa hiyo ikawa tumemisi hapa kuandikisha upigaji kura. Sasa sioni uthamani wa kura, kupiga kura, kama wao wamejua kwamba hawa watu hata kama wasipopiga kura sisi tutaingia madarakani vile vile, na hawana umuhimu wa kupiga kura.
Haya.
Swali tu.
Yes.
Swali kidogo kabla hajamaliza, ulichukua jitihada gani binafsi baada ya kugundua hilo?
Kwangu mimi sikutaka kuchukua jitihada binafsi. Sababu gani? Nimeona wao hawataki sisi tujiandikishe, na huu sio leo sio jana, hata ukiangalia miaka ya nyuma ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wameona wanafunzi wa vyuo vya Dar es Salaam pale hawana umuhimu wa kupiga kura. Kwa sababu gani? Hata kama tusipopiga kura wao wanaingia madarakani. Kwa hiyo nikaona isiwe issue, nikawaachia wenyewe.
Kwa hiyo kaamua kususa.
Nikaamua kuwasusia.
Asante sana.
Sawa.
Noel.
Yes. Tuko na wataalam katikati yetu, tuko na maexpert, tuko na Bwana Clemens Mwombeki kutoka FAWOPA.
Yes.
Lakini pia tuko na Veronica Chabruma anatoka asasi sio ya kiserikali inaitwa Masha.
Tafadhali makofi kwao. Clemens.
Yes.
Baada ya kukupamba tunaomba ujibu hoja ya kijana hapa. Yeye hakupata nafasi ya kujisajili. Je, kura yake ina thamani gani baada ya hilo?
Lakini sio hiyo tu, na brother kutoka Mafia ambaye anasema hawezi kuacha kuendesha bodaboda akaenda kupiga kura siku hiyo.
Asante sana. Kwa jina naitwa Clemens Mombek, natokea shirika la Faidika Wote Pamoja FAWOPA Tanzania. Hili ni shirika lisilokuwa la serikali linalofanya shughuli zake katika manispaa ya Mtwara Mikindani na Mtwara kwa ujumla. Kwa sasa hili ni shirika linalojishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwepo shughuli za vijana, shughuli za watoto, akina mama na makundi yote ya kijamii. Kwa njia moja ama nyingine ningeweza kuchangia hoja ya juu ya umuhimu wa kura ya pengine ya mtu mmoja mmoja, lakini pia nisikitike tu kwa haya mawazo yaliyotolewa ya awali juu ya nini kuona umuhimu wa kupiga kura kwa sasa, lakini huyu hakujiandikisha. Labda niseme kitu cha kwanza kwamba kura ina umuhimu mkubwa sana. Kura yako ya mtu binafsi, pengine kura yangu mimi Clemens. Labda ninaposema kura, pengine tuongelee tu kile kidude ambacho kila mmoja, kitambulisho ambacho kila mmoja anacho kwa sasa, pengine kwa yule ambaye ameweza kujiandikisha. Kura yako inaweza kuleta mabadiliko. Seme labda kura ni mabadiliko, lakini kura ni nguvu. Labda kura ni uchumi. Kura ni mamlaka, kwa sababu unavyosema kura yako moja ndo hiyo hiyo inaweza kumtoa mtu ofisini, hiyo hiyo kura ndo inaweza kumuingiza mtu mwingine ofisini. Kura hiyo hiyo ndo inaweza kumfanya mtu haamue juu yako. Kura hiyo hiyo inaweza kumfanya mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi mazuri kwa ajili yako akatoka na akaingia mtu mwingine. Kwa misingi hiyo, labda niseme tu kwenye level yetu sisi kama vijana kwamba inawezekana ni mara yetu ya kwanza kufanya mchakato huu au kujishirikisha na swala la kupiga kura. Kwa mantiki hiyo, inawezekana tuna elimu ndogo sana juu ya umuhimu wa kura yetu sisi wenyewe, na hii ni kutokana pengine na kukosa elimu ya uraia kama sisi vijana, ambayo inaweza kutuwezesha kujua hatima na umuhimu wa kura yako moja, kwamba kura yako moja ndio inaweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika nyanja zote za kijamii, kiuchumi na kitamaduni.
Noel, sijui naweza kuhoji zaidi.
Yep. Lakini alivyokuwa anasema kula ndio alikuwa anamaanisha kura, si ndio?
kwamba Yes, alikuwa anamaanisha kura.
okay, Vizuri.
Lakini pia swali la kijana ni kwamba sikupata nafasi ya kujisajili. Sioni kama serikali inaona umuhimu wa mimi kupata nafasi ya kujisajili, kwa sababu watu kama mimi hatukujaliwa.
Tuko na dada Vero hapa pia. Ngoja tusaidie na hili. Mie sikuandikishwa basi na susa inakuwaje?
Asante. Naitwa Veronica Amati Chabluma, natokea kwenye asasi ya Masha Mtwara Action for Self Help Activity. Ni shirika ambalo linashughulika na makundi yote wakiwemo vijana. Swali la kijana liko kwa namna mbili. Ninaweza nikajibu mimi kama mimi niliotoka kwenye mashirika sio kiserikali, lakini kuna upande mwingine kuna watu wanatakiwa wawajibike kama vile serikali. Lakini kuna hapa nimeona kuna vitu viwili, kuna haki na wajibu. Haki ya kijana ya kutaka kupiga kura, ya kupata ile kile tunasema, wanasema wenyewe kichinjio. Kichinjio ilikuwa ni haki yake. Lakini tukiingia kwenye wajibu, wajibu wa serikali walitakiwa waweke mazingira rafiki ya huyu kijana ili yeye aweze kujiandikisha. Sasa hapa kulikuwa kuna vitu viwili vilikuwa tunaweza kusema vimeleta contradiction. Na si tuko kwa wanafunzi wa Sauti, nimesikia hata kwa wanafunzi wengine wa Dar es Salaam, wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba hapa kuna vitu viwili, kuna haki na wajibu. Wajibu wa serikali, hata kama wanafunzi walikuwa wamefunga au walikuwa hawapo kwenye maeneo ya elimu, lakini walitakiwa wawatengenezee mazingira rafiki ya wao kupata ile shahada ya kufanya nini, ya kupigia kura. Nafikiri hapo.
Asante sana. Asante sana. Amezungumzia haki na wajibu. Kijana ama raia yoyote ni sawa, mwenye umri wa miaka 18 na ana haki ya kupiga kura.
Mimi niko sambamba na mabinti hapa, nataka niwaulize. Kura zenu zina thamani gani? Watu waambie. Tuanze naye mwenye kepu.
Mwenye kepu kutoka Lindi.
Naitwa Rutufu, natokea Lindi. Kura yangu ina thamani kwa sababu naweza kumchagua kiongozi ambaye mimi nampenda na kiongozi ambaye mimi namtaka na akaja kuniletea maendeleo. Nisipokuja kupiga kura nitakuwa najaribia mimi mwenyewe.
Jamani, makofi kwake basi.
Asante sana.
Unaona kuna mikono. Tuwape nafasi kidogo wale. Alafu utaendelea. Tuko na wazee wa freestyle. Sasa sijui watachangia maoni huko, wanapiga mistari sijui. Ngoja tusikie.
Eyo, ni aje Mtwara?
Ni fresh hii.
Yeah. Bana, mimi nataka kuzungumzia umuhimu wa kupiga kura. Kwanza naitwa Abbas, wengine wanapenda kuniita MRP, jina langu la kiartist au sio? Bana, mimi nataka kuzungumzia umuhimu wa kupiga kura. Kwanza pia natakiwa nizingatiwe sana katika hichi ninachokiongea, maana pia muhimu mnasikiliza, kwa sababu ni kama story fupi ambayo itakujenga wewe ujue nini thamani ya kura yako. Kulikuwa na vyama viwili tofauti, walikuwa na competition ambayo kila mtu alikuwa na uhakika wa ushindi, lakini mtu mmoja alikuwa na uhakika wa ushindi zaidi. Baada ya kujihakikishia ushindi, siku ya kupiga kura hakwenda kupiga kura yeye na familia yake. Lakini baada ya kukota kuto kupiga kura, aliwashauri familia yake kwamba bana, nyote nyinyi hamtakiwi kwenda kupiga kura, kwa sababu anahisi kwamba inaweza ikatokea vurugu na vitu kama hivyo. Lakini hakuwa na vurugu na angeweza pia kutafuta njia nyingine pia kwenda kupiga kura. Lakini baada ya pale kilichotokea, matokeo yalivyotoka ni kwamba yule mpinzani wake alishinda kwa kura mbili. Umeona eh? Baada ya kushinda kwa kura mbili, Baadaye alirudi nyumbani akaanza kufikiria kwamba endapo kama angekwenda kupiga kura yeye na mke wake na watoto wake wawili, maanake angekuwa mshindi. Kwa hiyo hapo unaweza kuangalia thamani pia ya kura yako, kwa sababu hata kama leo unatoka peke yako unaweza ku yeah, bana.
Asante sana. Asante sana, umetisha.
Poa poa.
Stori yake fupi inatuelekeza ni jinsi gani kura mbili au moja inamata. Lakini Noel, kukumbusha tu ni kwamba unaweza ukatutafuta basi kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Yes.
Nazungumzia www.facebook.com/NiambieTZ au kupitia Twitter tunaitwa @NiambieTZ, na kupitia Instagram vile vile unaweza kutufuata kupitia Niambie TZ au kututumia ujumbe wako kupitia namba ya 0689222110.
Yes. 1 1 0.
Tarehe 24 Oktoba 2015, Noel na wenzangu, ndio siku ya mwisho, kikomo cha kampeni za uchaguzi ambazo zinaendelea hivi sasa.
Yep. Yaani ikifika saa 12 jioni ndio mwisho tarehe 24.
Yes, hiyo ni kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa.
Yep.
Lakini pia mkurugenzi wa uchaguzi NEC, Kailima Kombwe, kama nimepatia jina sawa, manake majina mengine amefafanua vitu vya kuto kufanya na vya kufanya siku ya uchaguzi. Namaanisha do's and don'ts za siku ya uchaguzi.
Yeah.
Anakwambia cha kwanza, wahi kituoni. Time ambayo imetajwa kuwahi kituoni ni saa 1. Yes, saa 1 asubuhi siku hiyo. Cha pili ni panga foleni, kaa vizuri tu kwenye foleni, usitafute ugomvi na nini. Cha tatu ni marufuku kuvaa sare za chama. Kwa hiyo sio unaenda pale umevaa sare zako za chama nini, unaenda kupiga kura wakati kampeni ziliisha tarehe 24 Oktoba. Hiyo haiko sawa.
Umeona?
Alafu pia usilete ushabiki.
Umesikia? Msilete nini?
Usilete nini?
Watu kawa wanalala hivi.
Alafu pia kuna nyingine ambayo imeandikwa kabisa kwamba ukishapiga kura nenda nyumbani.
Sepa.
Unasepa faster faster kwa sababu umeshatimiza wajibu. Rudi nyumbani katulie.
Yep.
Acha, epukana na ushabiki na sifa sifa ndogo ndogo. Kwa hiyo habari ndo hiyo. Hivyo ni vitu ambavyo tunaweza kufanya na vile vile hatutaki kufanya siku hiyo.
Yep.
Kwa hiyo tuwe makini navyo. Lakini
Yes. Lindi oyo. Kilwa oyo. Mtwara shwari. Mafia vipi? Haya bwana. Mimi na tuko na comment kupitia page yetu ya Facebook na kwenda kwa jina la Niambie. Yuko jamaa anaitwa Robert Ramazani. Anasema umuhimu upo wa kupiga kura tena mkubwa sana, hasa kwa mtu aliyejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Goligota Magabe wa GGM Unit Geita Tanzania anasema kwangu mimi kuna umuhimu wa kupiga kura kumchagua kiongozi ninayemtaka anaweza kuleta maendeleo. Side Musa kutoka Nzega Tabora anakuambia umuhimu upo tena mkubwa kwa sababu nitachagua kiongozi nitakayemtaka mimi.
Bwana, basi sawa, lakini kwa sasa tuko na Cypher.
Yes.
Yes.
Tuko na wakari
Ambao wameandaa rap zao.
kuna washikaji kutoka Mtwara afu kuna washikaji kutoka Lindi kama sikosei.
Sijui wenyewe wamejipangaje, lakini nadhani wanaelewa. Kuna yes.
Wako vizuri?
Aha.
Basi dakika moja mje mbele hapa fresh.
Bana, kupitia Cypher ya leo basi tuko na Chegwa kutokea Kilwa.
That's what's up.
Chegwa, what's up?
What up?
Karibu.
Thank you, thank you. Yeah. The boy gonna beauty right now. Yeah. I tell him, kura yako ni muhimu yenye faida bila sara. Muda ndo huu, fanya maamuzi ya busara. Hudhuria kampeni na usikize sera. Kura yako iwe ya kumchagua kiongozi bora. Wow. Kwa mawazo yote akilini, bawabu jua haki yako na utimize wajibu. Asipiga kura huwa hana sababu. Siku ikifika tuwajibike, tusiwe taifa la ajabu.
Asante sana. Asante sana Chegwa. Bana, lakini pia tuko na jamaa MRP. Mimi napenda kumuita MRap wa Mtwara bana. Wa kutokea MT Mtwara. Ana kwake.
Yeah. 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 Yeah, yeah. MRP Mtwara. Piga kura kwa maendeleo, kujenga taifa hata pembejeo.
Mkulima shambani, fanya kura yako, naweza kukutoa kifungoni. Piga kura sasa, acha mambo fulani ya kikapa. Unaweza ukapiga kura ukatoka, unaweza ukafanya vitu fulani vikang'oka. Piga kura ukiwa unatambua, piga kura baadaye utatusua. Kura yako na thamani. Uwe mjini kijijini. Kura yako na thamani, piga kura leo utoke kifungoni. Yo, MRP, yeah, yo. Yeah.
Mimi naomba makofi zaidi kwake basi. Ametisha hajatisha? Je, mshikaji kutoka Kilwa?
Katisha. Yaani iko hivi, ukiwa una rap lazima upangue gia zile. Namba 1, namba 2, Mtwara, yeah, 3, 4, 5, reverse. Gia zote unapiga.
Eh bana, tunakaribia mwisho waniambie kwa siku ya leo Jumamosi. Lakini Noel, ni nini ambacho tumejifunza kutokana na leo?
Kwa kifupi ni kwamba kuna umuhimu wa kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yako ya msingi. Lakini pia tulichojifunza kwa mfano ambao alitoa MRP ni kwamba inawezekana kuwa na tofauti ndogo sana ya kura kwa sababu wewe hukupiga kura ikasababisha yule usiyempenda akawa amekuja ndani ya eneo lako kama kiongozi.
Ndio.
Yep. Lakini niseme tu kwamba kuongeza fact kwamba kuna majimbo 266 ya uchaguzi hivi sasa nchini Tanzania, na mwaka huu katika uchaguzi huu majimbo yameongezwa takribani 26 na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo washikaji, una sababu ya kutokwenda kupiga kura katika eneo lako kwa sababu majimbo yako mengi na wagombea wako wengi.
Ndio. Ndio. Lakini kabla hatujafunga zaidi, najua hicho ndo ambacho tumejifunza, lakini mimi nataka wadada japo wawili watatu au hata wawili au mmoja tu atueleze ni jinsi gani ama ni kitu gani ambacho amejifunza.
Yes.
Kuna Dini hapo mbele yako.
Dini.
Anaitwa Dini, hebu zungumza naye kidogo.
Dini.
Mambo. Okay, mimi naitwa Dean, natokea Lindi. Kitu ambacho nimeweza kujifunza kwamba unajua katika watu ambao walikuwa hawaamini kama kura inaweza ikaleta mabadiliko, mimi ni mojawapo. So nimetoka hapa. Of course nimetoka hapa na kitu kimoja kwamba nitapiga kura kwa sababu naamini kwamba ndio italeta mabadiliko, ni kura yangu moja ndio ambayo italeta mabadiliko nchi nzima. So hiko ndio kitu ambacho nimejifunza.
Asante sana. Bana, kuna mtu ambaye ameamua apige kura kwa kuamini kwamba kura moja italeta mabadiliko kwa sababu ame take part kwenye Niambie. Safi sana. Naomba mdada mwingine mmoja basi aseme ni kitu gani amejifunza.
Wasichana Mmerara
Yuko Mwajuma kutoka Kilwa. Nadhani anaweza kujiexpress kuhusiana na hilo. Huyo hapo.
Mwajuma huyo au huyo?
Huyo hapo mbele yako, wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ala. Kilwa oye.
Naomba asimame.
Habari zenu. Naitwa Mwajuma kutoka Kilwa. Nimejifunza kuwa nimejifunza na nimeelewa kwa sababu nilikuwa sijui umuhimu wa kupiga kura, lakini sasa hivi nimejua umuhimu wa kupiga kura. Kwa hiyo nitapiga kura, naamini kwa kura yangu moja inaweza kuleta mabadiliko kwa mtu mmoja baada ya mwingine na jamii kwa ujumla. Asanteni.
Labda kidogo tu. Noel, kidogo tu kwa Mwajuma. Ulikuwa una kitambulisho? Kitambulisho cha kupiga kura umejiandikisha?
Nimejiandikisha.
Lakini ulikuwa huna mpango wa kupiga kura au?
Nilikuwa sina mpango kabisa wa kupiga kura.
Kwa hiyo ulijiandikishia cha nini? Uliandikisha cha nini?
Hamna, nilijiandikisha tu.
Kwa sababu kila mtu anajiandikisha.
Kwa sababu kila mtu alikuwa anajiandikisha na anasema kuwa ni muhimu.
Kwa sababu kasikia ni muhimu. Asante sana Mwajuma.
Asante.
Bana, tumefika tamati ya kipindi hiki, na siku zote tunaambiwa usione kimependeza ama usione ujue Habari ndo kama hiyo hapo.
Yes. Chaelea kimeundwa.
Siku zote supu ina utofauti sana na mchuzi. Mimi naitwa Mina Ike Shobo.
Kwa sababu siku zote ndugu yangu huwezi jua kama hujashobokea. So napenda kushobokea, napenda kujaribu kugundua kuna nini na kimefanya nini na kwa sababu gani, na hiyo ndo kitu ambacho Niambie nafanya.
Yes.
Niko na
Mimi naitwa Noel, niite akili ndefu. Najua mambo kwa mapana na marefu. Mnyakyusa pekee mweupe kwenye radio ndo mimi. Unaambiwa hivi? Ukifungua ba usichague walevi. Asante sana kwa kusikiza Niambie.
Asanteni sana. Hebu DJ tuache na ngoma basi. Tuache turuke ruke kidogo wakati tunaaga bana. Jumamosi ndio imeisha hivyo. Sasa ni aje?
Nipe stori za maskani.
Oyo.
Yo, kina habari gani? Michongo ya town, elimu ya jamii, burudani kadhaa. Popote ulipo.
Tambua wajibu wako, jumuika na wenzako, kuwa kwanza, funguka kimawazo, toa mchango wako, usingoje wenzako, utaweza.